Mgeni rasmi wa kongamano hilo ambaye ni mhazini wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini CPA Emmanuel Chaula ametoa hamasa kwa wazazi na walezi kupeleka watoto wao katika shule za Kiadventista ili kuwajenga katika misingi ya kiroho, kimwili, kiakili na kijamii.
Namna ambavyo taasisi zinajihusisha katika malezi ya mtoto katika nyanja nne za ukuaji, kiwepo katika nyanja ya kiroho, kimwili, kiakili na kijamii. Mtoto akijengwa katika nyanja hizo zote anakuwa na manufaa katika jamii ya Watanzania kwa ujumla, kwa sababu tunahitaji mtoto ajengeke katika nyanja hizo zote. Wazazi tunawaalika sana sana kwamba karibuni kuwaleta watoto katika taasisi hizi.
Aidha, mkurugenzi wa idara ya elimu jimboni humo Neema Mwamfagase, ambaye ndiye mwandaaji na mratibu wa tukio hili, ameeleza namna tukio hilo lilivyoibua hisia za furaha baina ya wanafunzi na ushirikiano baina ya watendakazi.
Watoto wanapokutana na watoto wenzao, wengine wakiwa wanaimba, wengine wakiwa wanakariri mafungu, wengine wakiwa wanahubiri vizuri, wenzao wanapowaona wanapata changamoto na wanatiwa chachu kusonga mbele. Tumewaona Tukuyu Adventist Pre and Primary School wakiwa wanaimba, tumewaona Mbeya Adventist Pre and Primary School wakiwa wanaimba na Mbeya Adventist Secondary School. Katika namna ya kubadilishana nyimbo na kuimba inawapatia lile joto la kuweza kutambua vipaji vyao na kuwasaidia kuweza kufanya vizuri.
Kwa niaba ya watumishi wa shule hizo, Obadia Hosea ameeleza kufurahishwa na kujifunza mambo mbalimbali na kuomba uongozi wa taasisi hizo kuratibu matukio hayo mara kwa mara.
Kwa viongozi ningependa angalau wakiwa wanafanya hata ndani ya miezi 2 mara moja, ili kwamba tuendelee kuleta ufanisi mkubwa na pia watu wengine waendelee kuvuviwa wanapotufuatilia katika vituo mbalimbali huko waweze kuona namna ya elimu ya Kiadventista jinsi ilivyokuwa na tija katika maisha ya sasa.
Eunice Daniel Zunzu na Penrich ni miongoni mwa wanafunzi waliohudhuria kongamano hilo ambao wamesema wamepata uzoefu mpya kupitia ushiriki wao katika tukio hilo.
Mimi nimejihusisha katika programu za kukariri mafungu na nimejifunza kutoka kwa programu za wanafunzi wenzangu ambazo zimenifurahisha na pia kunielimisha.
Ninamshukuru Mungu kwamba kila shule ilikuwa ina juhudi zake na imeweza kufanya vizuri. Pia nimejifunza mengi katika shule hizi tatu. Nawakaribisha wazazi kuwaleta watoto wenu katika shule hizi. Mtoto wako apate malezi bora ya kimwili, kiroho, hata kiakili.
Kongamano hilo limehusisha wanafunzi na watendakazi kutoka katika shule ya Mbeya Adventist Secondary School, Tukuyu Adventist Pre and Primary School pamoja na Mbeya Adventist Pre and Primary School. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Minel Sam, Hope Channel.